Ebana, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu tena kwenye Rama K Online. Unajua sehemu pekee ambayo nakutanisha na interviews matata na wasanii wakali ambao nawakubali. Alafu leo na moja kati ya wasanii ambao nimemtafuta kwa muda mrefu mzee baba, lakini leo kama vipi tumemnasa Ngenje mtaa.
Inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, napendanga swaga zako mzee, kama kawa.
Mungu anasaidia mzee. Eh bwana, nashukuru sana sana.
Inakuwaje lakini?
Mungu anasaidia, nashukuru.
Ebana, Rama K Online leo tumekunasa, nimekutafuta ujue.
Mwanangu umenitafuta, tunapanga yani kunapanga tunapangua hivi. Lakini si unajua tena ya Mungu mengi.
Ehe. Au sio?
Yetu mayai tu mzee.
Bana, tuanzie hapo hapo kwenye mkono wako wa kulia mzee. Naona umemwaga rangi nini?
Eh bwana, nimeangusha inki ya kutosha tu mzee.
Hiyo ina maana fulani eh?
Hii bana ni mimi ni artist, alafu bado ni art wa kuchora.
Ehe. Ehe.
Nilipokuwa shule nilikuwa nachora. Kwa hivyo hii tattoo unaona iko tofauti sana kwa sababu si tattoo moja.
Sana. Ehe.
Nilipoenda kwa mwanangu yule ilibidi nichague vipande vipande.
Ehe. Haujapiga mara moja hivi?
Nilipiga mara moja lakini sasa niliunganisha unganisha ndio iwe moja.
Ehe.
Kwa hivyo huwezi ipata mahali.
Ehe. Hii ni ya kwako Ngenje Ngenje.
Kabisa. Hii ya Ngenje mtaa mzee.
Ehe.
Haimaanishi yote, ni tribe tu, tribe tu nini?
Au sio?
Tribal hizo.
Eti nasikia kuna washikaji wanasema kwamba Kidis anashinda kujiongeza kwenda na mazingira, aende kama wasanii wa sasa hivi kutafuta kiki nini ya trend, akitoa bomu lake liende kama wasanii wengine. Wewe unakubaliana hiyo issue eh?
Bwana, kwa wanaonijua wanaelewa kwamba mimi si mtu wa makiki wala mtu wa scandals, vitu kama hizo. Umeelewa?
Aha.
Ndani ya miaka 18 sasa kwa industry. So ambao hawanijui mimi sio mtu wa kiki.
Mhm.
Sijawahi. Mimi nategemea talent peke yake kwa sababu hao wanatumia kiki, they are not talented.
Mhm.
Wengi wao wanaimba ma off key, sio ni computerized tu inawasaidia nini, lakini hakuna artistic ndani yao.
Aha.
Kwa hivyo mimi sio mtu wa kiki wala sina mpango huo, hata siku moja haitawahi tokea.
Aha. Tuamini hivyo tu.
Yaani aminini hivyo tu, sijui nini, nimetoa mtoto wa kike nimemshika mahali sijui nini, wewe umeshika kilo 5 Ngenje.
Aha.
Mimi kwa sababu na believe kuna maisha baada ya muziki.
Mhm. Mhm.
Tuna watoto tumezaa, wana grow na hii mambo ya tuko digital, vitu havifutiki.
Ehe. Kweli. Mhm.
For example, Madonna alitoa sex tape na 1988.
Ehe. Mhm.
Watoto wake wakubwa ilibidi alipe billions of shillings Google wafute hizo story.
Da.
Kwa ambao hawajui, mimi najua kwa sababu nimefuatilia historia ya wasanii miaka mingi.
Mhm.
Naam.
Miaka 18 kwenye game.
Kwenye game mzee baba.
Hizi miaka 18 imekuwa speed ya juu kwa juu eh?
Yaani speed, yani bandika, bandua, amsha, funua, funika nini Ngenje mpaka leo hapa.
Mhm.
Yeah.
Leo ndio nakuta hapa na yani leo nimekunasa kwako, ndio sema nimekupata kwako.
Yaani nyumbani yani hapa Hatibiti Production yani.
Hatibiti. Mbona Hatibiti hatujakutana nayo mwanzo mwanzo, labda wakati Kidis umekaa miaka 10 kwenye game mpaka miaka 18 mzee ndio unafikiria lebo na nini?
Kwa sababu gani? Naamini kwamba kuna watu alafu ma underground, ma upcoming ni wengi sana kuliko sisi ambao tumetoka kitambo. Umeelewa? Alafu wanapitia changamoto nyingi sana. Wasanii wanapitia changamoto nyingi sana ambao wako chini, hawajajulikana, hawajaonekana. Kwa hivyo nimeamua kufanya kitu kama hiki. Ile mimi ni Mswahili, mambo ya, naelewa sana Uswahili ule wa kwamba ni bora ya watu wawili ama kwenye watu wawili hakuharibiki jambo. Inamaanisha kwamba mimi siwezi kuwa na roho mbaya kwamba niwe mimi tu peke yangu. Nitafed. Siku nikifed kutabaki na pengo. Kwa hivyo nimefungua lebo hii ndio kusiwahi baki pengo. At least my upcoming artist wakija wakinielezea shida zao nikiwaelewa. Bora tu ni msanii yuko poa. Mimi ukija hapa kama hauna kipaji, hata kama umekuja na 20,000 zako, mimi nitakwambia tu mzee ukajenga nazo kibanda.
Au sio?
Unaona, lakini kama si yeye, yani haiwezekani.
Hapa haitawezani. Eh.
Siangalii pesa, naangalia talent.
Mhm.
Ndio ile siku ambao mimi nitaisha kabisa, at least kuna watu watakuwa wamebaki, nimewasaidia kwa njia moja ama nyingine. Ndio maana nikafungua lebo.
Sema wasanii wengi wanapenda sana kuacha legacy kiasi kwamba ni ukiwa kwenye game unatamani kwamba hata ikatokea siku ukaondoka, utaka ukumbuke kwa kitu fulani ama impact fulani ambayo ulileta kwenye game. Kidis kama Kidis ikatokea kutokea, God forbid anyway, ukaondoka ama hata ama ukaikacha game kabisa.
Nimeamsha popo nini?
Unadhani tutakumbukia nini mzee?
Yaani nafikiri ile siku ambayo utarudisha namba kwa Sagodi, kitu ambacho tutaacha,
Eh. Mhm.
hamtawahi sahau kwamba kuna jamaa alikuwa anaitwa Kidis the Jembe, Ngenje mtaa.
Eh. Eh.
Alikuwa wa peke yake.
Eh.
Kuanzia tabia, sauti, attitude na kila kitu.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sidhani kama kuna Kidis mwingine kama mimi.
Au sio?
Naam.
Mara ya mwisho kutoa project yako umejua ilikuwa karibu mwezi wa 5 hivi. Hapo katikati Sijakutana official project ya Kidis kama Kidis. Mali yenyewe ndio official project ambayo nilikutana nayo.
Ya mwezi wa 5.
Hapa katikati baba unahemea mipira ama inakuwaje?
Sihemei mipira, niliingia Dar es Salaam nikapiga kazi na madogo wa micharazo. Mmoja wao anaitwa Uswege LTP, rapper fulani.
Namjua Uswege, eh.
Uswege unamjua? Nimepiga naye kazi.
Namjua kabisa.
Sitaki kuitaja inaitwaje kwa sababu siku hizi bana idea zimekwisha, watu wengine ukiropokwa tu wanaingia studio.
Ananasa.
Umeona? So nimepiga kazi na wale maniga na bado kuna kazi zangu kadhaa ambazo sikuzipiga hapa, nilipiga studio nyingine. Umeona?
Okay.
Niko na kazi tatu official zangu, yani one man army, ile Kidis ndio huyu Kidis.
Kidis, Kidis, Kidis.
Ziko tatu. So ni mipango tu kwa sababu hatutoagi kazi kama vile kwenda kununua tomato sokoni zilizopasuka.
Unatoa kwa mpango.
Mimi nipo kukaa hapa kiusanii. Sitoi, siendi mbio na upepo, siendi na upepo. Upepo utulia.
Sema wanao Beersheba wanajua labda walikutuma au ulikatanua mbawa zako ukaja Nairobi ukatesa nini Kenya nzima ikakujua, wakatarajia labda utarudi huko huko Beersheba nini kuja kufungua lebo, lakini mara papu imenasa hapa Nairobi. Wewe uhisi kama utakuwa umewachezea fair wanao?
Nafikiri nimewachezea fair tu kwa sababu hapa ndio kitovu cha mziki. Nairobi ndio kitovu cha mziki wa East Africa, soko kubwa, yani si la Kenya tu, Uganda na ni Tanzania, wapi wapi wanategemea Nairobi.
Soko kubwa liko huku.
Ndio kuna makampuni makubwa na ndio kuna kitovu cha mziki, machannel makubwa makubwa yale, ofisi zake ziko hapa. Kwa hivyo kufungua hapa, nataka niwavute pia waje wanangu pia waonekane, kwa sababu mara nyingi sana unakaa chumbani na sebleni kuna watu kibao hawakujui.
Wajiongeze.
Sasa lazima utoke chumbani mara nyingine. Kwa hivyo Mombasa ni chumbani, hapa ni sebleni yani sitting room, watu kibao mnabadilisha ideas. Ukiingia Nairobi hapa unajuana na watu wengi, connection inakuwa kubwa.
So unahisi kwamba ni kiasi cha wao kujiongeza tu alafu
Wao wajikubali, wajiongeze, wajue kwamba nikienda pale nafanya kazi na at least watu wataniona. Umeelewa? Kwa sababu mimi nimekuwa underground wa miaka 8 kabla nichomoke. Kwa hivyo kabla nichomoke.
Kabla utoke na Kamua Leo.
Kwa sababu yeye hao waliotoka mbele yetu hawa. Kwa sababu kwa kifupi yani muziki, mimi nimeanza muziki miaka mingi sana. Miaka 18 ni officially. Lakini since 1993. Umeelewa? Mimi nilikuwa napiga rap zangu za kina Shabba Ranks, Murder She Wrote, kina Bam Bam, umeelewa, kina Black Box, The Box 1990. Umeelewa? Nimedance mimi Lingala, nimepiga pop, mimi napiga pop funk zile nimecheza sana. Umeelewa? 1995 Shabba Ranks alipoachia ile ngoma yake ile Mr Love, ile Mr Love ile. Hapo ndipo nilipoanza sasa kurap sasa vizuri. Nikawa napiga na rap zangu kidogo, nasikiza kina Mr. Two Sugu, kipindi hicho alikuwa anajiita Too Proud. Hapa Kenya kulikuwa na Swahili Nation na Mushrooms kina Katana. Mushrooms wale. Embe dodo, embe dodo limelala mchangani.
Kitambo hiyo mzee.
Na Kilimanjaro Band wale ambao dodo wondo we lipambwa lelo korongondo, wale wa Tanzania. Hao ndio walikuwa wako juu, tunawasikiliza kwenye AM, hata CFM.
Ilikuwa M.
AM. Umenielewa bwana? Kwa hivyo nimeanza mziki kitambo sana. Umenielewa?
Pamoja na hiyo miaka yote ambayo umetajia kwenye game, breakthrough yako tukaja kukutana nayo wakati umeachia Kamua Leo.
Na
Kamua Leo ilikuwa umepitia mengi sana kabla ya kuja Kamua Leo, alafu ilikuja kibahati bahati ama mwanangu ulikuwa umejipanga kabisa uachie boma ambalo unajua kwamba litatesa?
Wacha niwaambie tu watu kwamba hiyo breakthrough haijulikani ni lini. Yaani bahati yako huwezi jua ni lini. Kwa hivyo niliimba ile Kamua Leo original one kwanza, wachana na remix. Nilipiga ile, ni producer Chapatizo aliniambia bana badilika, kwa sababu nilipiga mimi mgumu, ujue mimi hip hop yani, mimi mgumu. Mimi mgumu asilia.
Au sio?
Nimepiga hip hop sana. Chapatizo akanipiga kapuka, nikamwambia bwana ile kapuka mzee.
Ukaielewa.
Kapuka inakuaje? Piga bwana, badilika, unaimba ugumu tu kila siku maisha nini? Sasa ikabidi poa, mna noma, mimi nikapiga ile pale tujichanganya, unamzuka kama vipi? Alafu baadaye sasa ndio nikaona ala, kumbe hii ilikuwa ndio, umeelewa bana? Hapo ndio sasa Wakenya wengi wakaanza kunijua. Ndio nilikuwa na fanbase yangu ilikuwa Mombasa tu na pengine wabara kidogo miaka hiyo ya nyuma. Kwa sababu tulikuwa na ma DJ miaka hiyo. Tulikuwa na DJ Bunduki, tulikuwa na Backstreet Entertainment, kina DJ Kalonji, tulikuwa na Mantix, walikuwa wakipatana ngoma nzuri hata kama haiko kwenye radio wala TV wanaibeba, wanaimix, zilikuwa zimeenda bara. Kwa hivyo hata tulipotoka tu ile, mimi tulipochomoka nilipoenda sijui Bungoma, Watu Shazi nipo Shazi, alafu nasikia shangaa watu wananiambia nipige ngoma za miaka hiyo ambayo sio Kamua Leo. Ndio nikaona oh, kumbe
So, kwa kifupi Kamua Leo ilivuta zile zingine.
of course Kamua Leo ndio sasa ilivuta zile zingine, watu wakaona oh, kumbe huyu jamani wa muda.
Watu wanasema kwamba hiyo fursa hukuishikilia vizuri, huku nasa hiyo fursa ukanata nayo kabisa, ukakimbia nayo kama wasanii wengine. Kidis alifika mahali ukaingia kwenye comfort zone, ukaona ushatesa na Kamua Leo. Hapo katikati ukawa unafanya masiara masiara tu.
Nafikiri aliyenifail ni mwenye ambayo alinichukua akanitoa na ile Kamua Leo remix. Tulifanya remix ile. Huyo ndio alifail kwa sababu alichokiona, alikuwa ameona kuna pesa kwenye hii kazi peke yake, na tukimalizana na hii kazi story inaisha.
Hakuwa ameona beyond Kamua Leo.
Hakuwa ameona beyond Kamua Leo, lakini tamaa yake kubwa ilikuwa ni Kamua Leo, ale pesa alafu amshe popo, kwa sababu kuna ngoma tulitoa nyingine Full Shangwe.
Au sio?
Hapo ndipo nilipoanza analeta zile za ukwaju ukwaju, maembe nini, umeona? Nikamwambia bro, so ilikuwa haja yako ni Kamua Leo peke yake, ule na uende. Kwa hivyo watu lazima wajue kwamba si kwamba ati niliridhika na Kamua Leo. Mi talent mimi niko nayo, nashukuru Mungu. Na sijisifu.
Na ipo kweli ujue.
Hakuna mahali naweza kaa nijisifu Kidis niko hapana, no. Talent iko, hakuna mshamba yoyote mwenye anaingia Kidis yani kwa kifupi yani East Africa mzima.
Hata iweje.
Hata mwenyewe mwenye hiyo lebo mpaka leo mpaka kesho, hata ukimpigia simu saa 12 asubuhi atakwambia hakuna msanii Afrika mzima kama Kidis.
Nataka tuanzie nyuma kidogo.
Naam.
Wewe paka kuja kutana ule jamaa, ilikuwa ni kwamba yeye alikutafuta. Kidis njoo.
Mwenyewe alinipigia nikiwa Mombasa, inakuwaje? Bana, ongea na fulani hapa, label fulani. Vipi, kuna ngoma yako ile tujichanganye ile, nataka tuipige remix. Nimeona imetembea lakini haikutembea hivyo. Lakini though yeye pia alipata Arusha na alipata Dodoma wakiwa wanapiga show.
TZ.
TZ. Alafu akaja akaniona tena nachanganua mambo ya muziki na ma legend kama vile kina Clemo. Umeona tunachanganua tuko katika TV fulani kubwa tu. Akaona huyu jamaa amekaa hapa. Kwa hivyo anaujua muziki. So hiyo ndio ilifanya mpaka anitafute kwa Kamua Leo na pia kwa kujua muziki. Maana mimi naujua muziki kutokana na matakwa ya muziki. Siujui muziki kusikiliza tu. Najua A, B, C, D is about music. That's why nilikuwa mtu wa kwanza kutoka kwa ile recording label, na nilipotoka mimi kilichofuata wote wakachomoa, label ikazikwa.
Yeye alikuvuta kwa misiki gani? Alikuvuta kwamba tuje tufanye remix maisha yaende, ama kuje tukae na wewe kwenye label tufanye mambo mengi zaidi ya remix?
Kama nilivyosema mwanzo, alinivuta kwa sababu ya kuna kitu aliona kwa Kamua Leo. So hakuwa na akili ya kwamba huyu ni Kidis. So alijua baadaye watu wanamwambia umepoteza kitu kingine cha ajabu sana.
Contract ilikaaje hapo?
Contract. Contract ilikuwa, hakukuwa na contract, ni karatasi tu una sign, hakuna lawyer, hakuna chochote. Ilikuwa na karatasi kama ya kwenda clinic. Hata afadhali karatasi ya clinic ina muhuri wa serikali. Ilikuwa sio contract, ilikuwa ni karatasi tu lile.
Wasanii wote wengine wote walikuwa huko, wote walikuwa wanaingia kwa mtindo huo bado.
Wote walikuwa na mtindo huo, papa mnaangalia percentage ngapi show, bwana show hivi, kumbe upande wa pili huku jamaa alikuwa anagonga royalties, umenielewa bwana? Alikuwa anachukua pesa.
Kwenye swala zima la show, yeye ndiye alikuwa hapa anachukua mpunga alafu anakugawia wewe asilimia yako, ama mkisign hela ilikuwa unajua naenda kulipwa elfu fulani alafu atachukua kiasi fulani. Ulikuwa unajua yeye akisha negotiate kwa show ulikuwa unajua naenda kulipa nini?
Nilikuwa najua, lakini sasa most of the time alikuwa ana negotiate yeye peke yake. Ananiambia ni aje tarehe fulani tuko na kazi. Tarehe fulani tuko na kazi, Tunapewa this much.
Utalipwa hivi.
Lakini ile this much mimi sioni check. Umenielewa? Kuna wakati nilimnyaka, nilimshika. Nimwambia bro, hii kampuni kubwa haiwezi nilipa this much. Unajua, nikamwambia excuse me. Hii ni kampuni kubwa global. Haiwezi kunilipa this much.
Kwa inalipa hivi.
Oh, sijui na nini, umeanza kelele bwana, juzi tu tumekosana. Nikamwambia bro, wacha nifanye, lakini you're wrong. Baada ya kupiga ile show, mwanangu huyo hapa Jagwa, Charles Njagua, Charles Nyegwa Kandi. Akanipigia akaniambia vipi bro, inakuaje? Bwana umefanya kazi bwana, hata upatikani siku hizi, hatuwezi kula nyama. Nikamwambia bro, hatujalipwa bado. Signatory ameenda Ghana, kwa hivyo hatujalipwa. Ilikuwa how much? Nikamwambia this much. Hapana, imagine yeye mwenyewe pia akasema this is not no. Chukua namba, piga hapa mahali fulani. Nikachukua namba nikapigia mtu. Mambo hapo Kidis uko poa fresh. Bana hivi bado bana. Nikamwambia kwani tulilipwa ngapi?
Akataja idadi tofauti.
Akataja mzee pa. Kwanza nikasikia kuanguka, nikasema unige bana niua.
Nikampigia, yani nilimtukana yule mwana nilikuwa namtukanaga live, yani vizuri.
Ulikuwa na hasira kabisa. Alikuwa amechukua karibu nusu ya pesa ambayo ulikuwa unaitarajia.
Yani amechukua pesa ile ambayo mimi ndio kwa asilimia ni mimi nachukua 60, anachukua 40.
Kwa asilimia unaweza iweka kama ngapi?
So alinipa 40, akachukua 60, alafu ile 40 pia nikamkatia kwa sababu nilikuwa tuko out of contract.
Du.
Maelewano bwana Rama K inakuwaje? Kidis, kuna show mahali utanipa this much. That's what happened. Sasa alipiga pande kubwa, yani pande kubwa ajabu.
Hiyo 40% ambayo alikuwa amekupatia baada akachukua.
Akachukua. Kwa hivyo yeye ndiye alienda na 75%, mimi nikaenda na 25%, of which mimi ndio nimeenda kuperform pale. Na wasanii wenzangu kina Octopizzo nikawauliza, wakaniambia yeah, we tulipewa this much, ni kweli. Kwa hivyo jamaa alikuwa anapiga ua.
Sema tunaongea kimafumbo zaidi, mimi na yeye ndio tunajua tunamzungumzia nani. Mzee baba, si tutajie tu alafu.
Hapa tunamzungumzia bwana jamaa jiita Refigah Grandpa Records ambayo imekufa saizi kwa sababu imekufa, yani, it's no more.
Kutokana na kwamba nyinyi ambao mlikuwa mnaibeba mpo.
Mimi ndio niliua Grandpa Records. Mimi ndio wa kwanza kuichomoka pale na nikimya kimya na nikasema bwana, jasho la mtu haliliwi. Jasho la mtu haliwezi liwa hata siku moja.
Utasema ndio ulifungua macho na masikio wale jamaa ambao walikuwa wamebaki huko.
Of course, hata DNA himself he called me baada alipotoka akaniambia, bwana bro, kumbe you are right. This nigga was doing this and that behind our nini whatever, vitu kama hizo. Mimi naongea siogopi kwa sababu wote ni wanangu, alafu mimi ni mkubwa wao yani.
Kifupi Refigah alikuwa anaua industry, eh?
Alikuwa anaua industry, hata hakuwa anaua wasanii, alikuwa anaua industry kwa sababu yuko wapi sasa? Where is he now? Where is Grandpa Records? Grandpa Records came before Wasafi. Can you imagine that? Si unajua, unakumbuka?
Na ilikuwa imetesa, ilikuwa imefunika.
Kwa hivyo tungekuwa mbele ya Wasafi, tungekuwa mbele. Angeacha tamaa.
Nakumbuka aliwachukua wasanii wengi mpaka kulikuwa na show nyingi Tanzania sana, kina DNA wakati huo.
Alikuwa anaenda Kili wote sijui nini mpaka leo kina Mr Blue amekuja Grandpa Records, kina Mr Blue, kina Ommy Dimpoz walikuwa wanakuja. Alikuwa anachukua wasanii wale wa kitambo anawapiga yeye, Mr Nice pia wakakorogana, wakapelekana mpaka wananyang'anyana na pillow.
Akina Mr Nice walikuja pia.
Unanyang'anya msanii pillow. Pillow, just a pillow.
Alimnyang'anya pillow.
Na mattress. Kwani haukuwa hukusikia, hukuwa vitu vilikuwa kila mahali. Walitukanana kwa redio bwana. Unamnyang'anya msanii pillow.
Mr. Nice alikuwa amenunuliwa pillow na kila kitu.
Mattress, pillow nini Mr. Mr. Kachukue pillow yako, mattress kachukue bwana, sina shida ya pillow. Mimi nimekuja kutoka Tanzania bila pillow, bila anything.
Akanyang'anywa kila kitu akaondoka hivyo.
Sasa imagine huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini kwa industry? Alikuwa anaua music, 254 music industry.
Mziki kama mziki una frustration zake kibao tu.
Nyingi sana.
Wewe utasema kwamba labda wewe kuyumba kwako umemtaja huyu jamaa pia. Umesema kwamba labda ndiye alikuyumbisha hapa katikati. Juzi kati na kama miezi miwili mitatu hivi kulikuwepo na story kwamba Kidis ametangaza sijui kuachana issue za muziki, muziki una frustration kibao na nini na nini. Ulitaja kutokana kwamba issue ya hii kazi ambayo ulifanya na Mshamba. Unamkumbuka Mshamba, ulimfanyia na nyimbo kabisa, alikuwepo na kipindi kilikuwa inaitwa Mshamba.
Kilikuwa na mshahara kipindi.
Ukamfanyia na nyimbo kabisa.
Pia kimekufa pia.
Tutakuja hapo.
Tutaongea jembe hili.
Hapo baadaye pia ukawataja MCSK. Kabla tuje kwa MCSK, sababu kila msanii analia tu MCSK.
Analia na MCSK.
Tuanzie. Wewe pia na Mshamba uko na contract mzee?
Mshamba bwana, mara nyingine bwana, urafiki mbaya sana. Hii mouth work ni mbaya.
Ulikuponza, eh?
Mouth work ni mbaya. Unaona bwana? Mouth work ni mbaya sana. Urafiki ule kwamba tufanye tu kwa sababu ile nigga baada mimi nilivyokuwa na shida na Refigah, yeye akasema njoo nitakufanyia. Niko mpaka na evidence zote niko nazo kwa email. Unajua email inaweka vitu.
Ilikuwa ni communication tu.
Akanitumia tunaweka professional. Unaona? Ni aje, usijali. Achana na huyo jamaa, mimi nitakufanya mpaka asikie vibaya. Sawa.
Sasa ule ni Refigah sasa.
Sasa Mshamba ananiambia atanitengeneza mpaka Refigah asikie vibaya.
Refigah regret kiaina.
Kumbe ndio maganyakulo kabisa mzee baba. Umeona bwana? Tukapiga story, akakaa chini akaniambia kuna kipindi tufungue tuwe pamoja mimi na yeye in conjunction Kidis and Mshamba. Program iwe yetu. Umeona?
Akawa amepata mchongo yeye.
Kumbe ilikuwa ni maneno ya campaign tu yale. Umeona bwana?
Wewe ukaingia kazini.
Nikaingia kazini mimi, nikaingia kipindi Naiboi bado hajakuwa Naiboi, alikuwa Rap Damu.
Alikuwa rap damu, eh.
Yuko kwake Buruburu kule kwenye studio, tukaenda fifth floor tukarekodi.
Pacho, eh?
Mimi ndio nimetoa kilio, taniambia niimbe kuhusu Mshamba. Mimi si ni msanii bwana, mimi ni jembe.
Faster nini?
Pa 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 pa, pa Mshamba, nini mtu Mshamba, unaona?
Tuweke picha tukuone mzee tukipiga story, eh.
Vitu kama hizo. So what happened? Kipindi kwanza kinaingia kwa TV miezi 3 free. Bila kulipwa. Episode mzima. I mean, not episode, series ama ni series mzima yani. Sijui season mzima I mean, ikaingia baada sasa akaanza kulipwa vizuri.
Season tuseme.
Akaniita nikaact
Episodes ngapi?
episode 2.
Pekee.
Au nitakupa this much, nikamwambia mimi ni jembe, alafu ya in conjunction bro. Bado ni mouth work hiyo. Oi, sisi ndio kipindi ni yetu.
Bado mnaifanya kishikaji tu.
Bro alinilipa hiyo pesa kimbinde mbinde. Ya kwanza, yaani pesa ya kwanza ya kwamba mimi ni actor. Unajua bado mimi ni actor na bado mimi ni co-worker wake, mwanangu, tunafanya kazi pamoja.
Kwa wake.
Hiyo kipindi ni yetu. Lakini ilikuwa ni mdomo. Mjomba nani alikuwa anachukua pesa ndefu ya maana. Mjomba alikuwa anachukua milioni kadhaa, lakini alikuwa anashindwa kukumbuka kwamba kuna jingle ya Kidis hapa ambayo tulielewana.
Soundtrack nzima ilikuwa ni wewe.
Soundtrack ni yangu, hata kesho kesho kutwa nenda kwa hizo episode utaona nani song ni Kidis.
Nani alikuwa anamiliki nyimbo sasa? Yeye wewe?
That song is mine bro. Mimi ni established artist, registered artist kwanza.
So hamkusumbuana hapo kuhusu umiliki wa nyimbo, hamkusumbuana.
Eh?
Kuhusu umiliki wa nyimbo hamkusumbuana.
Hatukusumbuana. So umiliki wa nyimbo ni wangu na inatumika kwa jingle yake. Si alipiga kampeni ya kwamba kipindi ni chetu, kumbe kipindi ni chake.
Chake yeye kama mshamba
Yule mjomba nani alisepa na 6.5 million. Ilikuwa nimuuzie jingle 6.5 million.
So ilikuwa akupatie 6.5 million.
Aende na jingle kwa miaka 100.
Haukuona hata shilingi. Hukuona hata shilingi.
Hata sumu. Alilipa kati hapa kidogo tu ile kwamba tumeenda, nimetumia maloya watano. Hii Kenya haki unaitafuta na wanasheria. Kama ni haki mbona naweka wanasheria? Kwani hii kitu naomba niulize. Yaani mtu anaweza commit a crime ama vipi? Ama anaweza ua kabisa. Lakini mkienda huko kuna lawyer pale anatetea anasema haukuua. Yaani sijui tunakuwa hii, mimi naulizaga mara nyingine Mwenyezi Mungu alituumba vipi yani? Nashindwa yani. Simlaumu lakini ninamshukuru sana. Umenielewa? Nimetumia maloya watano kusumbuana na mshamba. 5 lawyers, 5 good lawyers. Lakini anazunguka upande wa nyuma, nafikiri sijui anaenda anakutana anapeana chai ama I don't know. That's what happened. Niko na mafaili mpaka leo. Yeye aliepa hivyo, hana ofisi maalum ya kumpata. Huwezi mtrace yule mjomba nani.
Kati yao shikaji ambao umewataja REFIGAH na Mshamba, nani ambaye bado mnaongea, mna communication labda?
Wote hatuna communication, sina haja nao kwanza hata. Hatuongei kabisa.
Ikatokea kwamba mmekutana kwenye shughuli shughuli nini?
REFIGAH ndio ananisalimiaga. REFIGAH hata akinikuta natembea na gari lazima asimame. Aya, kwa sababu ananikubali. Mimi ni mtu ambaye niko hivi kwenye mstari yani.
Au sio?
Sinaga hii kabisa hata siku moja.
Mshamba naye
Mshamba ndio kabisa yani hatuongei kabisa yani.
hamjaionana kabisa, hamjaikutana nini?
Namba zake hazipatikani kwanza. Ametafutwa mpaka na wakubwa fulani wa serikali hapatikani.
So kifupi jamani tapeli eh?
Niga tapeli. Niga tapeli kwa sababu nakumbuka hata tukienda Bungoma mitaa yao hatumii gari lake. Anatumia gari lingine kwa sababu anasimamishwa tu. Muuni.
Kwa hiyo
Mimi naongea hapa kwa sababu naomba Mungu anipe yeye sasa akisikia naongea animvusishe kotini. Sasa ndio nikafungue ile lingine. Hamna mtu anaweza kunivusisha. Wote wawili hao hakuna.
wewe umezinguliwa na REFIGAH, umezinguliwa na Mshamba.
Nimezunguliwa na mshamba.
Kuna mwingine ambaye pia amekufanya hivyo labda?
Na bado ni msemo mwingine ni NGO zetu MCSK, Prisk na Camp. Hawa watu hao.
Wewe ni msanii mkubwa sana mzee.
Yaani hakuna,
Alafu MCSK, yani MCSK wanalia kila mtu, tuache hata upcoming mpaka akina nyinyi mnalia.
imevunjika MCSK ikaja nyingine hivi saizi inavunjika pia saizi.
MCSK inaisha.
Tunavyoongea hapa saizi inavunjika. Lakini siwezi kubali ivunjike na pesa zangu, nataka pesa zangu.
Prisco alikuja watu wakahisi. Wewe unawadai ngapi? Mshamba unamdai 6.5 au unawadai ngapi? Kwa haraka haraka kulingana na kazi ambazo ulizifanya.
Kwa haraka haraka I think ni pesa sijajua ni kwa sikiza tu breakdown walionipatia. Tulipiga mahesabu formula karibu tatu. Tukapata ni 750,000 ziko missing. Lakini nikawatumia email 28th May this March. I'm a member. Nikawatumia email nikawaambia sikutisha pesa, nikawatumia ile file attachment ile ambao walinipea. Nikamwambia vipi, nimefanya mambo yangu hapa, nimeona kuna vitu havieleweki. Naombeni statistics, monthly statistics kutoka kwa Skiza Tune Safaricom. Tunakuwaga na monthly statistics za kwamba za 14 months, miezi 14. Kila mwezi inaonekana Skiza Tune yako ilikuwa shilingi 2, mwezi ujao shilingi 3. Hiyo ndio nimewaulizia na wameninyima mpaka leo, wananiambia nitume letterhead. I am not a company. Letterhead, me I'm not a lawyer. Letterhead, mimi ni memba wenu. Email yangu ndio hii.
Na yeye ni individual.
Account, bank account ndio hii. Number, phone number yangu ndio hii. Pin nani KRA pin yangu ndio hii. Na leo nawatumia email kuwaulizia statistics za Safaricom, monthly statistics. Mmekataa, mnaniambia niwatumie letterhead. Letterhead wanamaanisha nitumie lawyer ndio wanitie shenanigans, alafu mimi nipotee. Pesa yangu iende. Situmii lawyer, situmii chochote, natumia serikali. Pesa yangu mtanipatia mzee baba.
Watakupa.
Watanipa yani. Kwa ngumi, kwa jiwe, nyundo, ngenje, pesa yangu mtanipatia.
Au ni MCSK unawaambia eh?
Au ni inaambia watu wote, yani Camp, MCSK na Prisk, hao watu pesa yangu mtanipatia, kwa sababu mlijifanya mkanyang'anya kampuni za Skiza tulipe nyinyi, alafu mkatupiga pap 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 pap.
Na Prisk. Eh.
Yani pesa mnaleta, nitafute mi wasiogopi. Kwa sababu gani?
Eh.
Mi hata kusema unirudishe namba, yani wewe pia utarudisha namba siku yote.
Au sio?
Yeah, yani kutafutana sijui nini, oh I will do this and that, you just do whatever you want. Yani hapo kutabaki jiwe tu, jiwe peke yake ile hapo ndio litabaki wanangu.
Wewe unakumbuka milioni 100 ambazo Uhuru alizitoa, au ulipata ngapi?
Hiyo hata sitaki kuelezea pia. Au nao pia wavimbe hivyo hivyo na mablue band. Yani wao pia shiki vyao vyao, shauri yao na pesa yao, kama watanenepa vizuri hiyo pesa wale.
Wavimbe tu nazo eh?
Yani wavimbe tu.
Au kwa ufupi mwanangu, hata credit ya 50 hukupata.
Hiyo pesa ya Uhuru, Mheshimiwa Uhuru, sikupata hata please call me. Wacha credit ya 50.
Na ukawaachia.
100 million ya Uhuru iliyotoka ya Mheshimiwa Uhuru, shilingi 10 sikuipata.
Eh. Eh.
Ujanja uliotumika hapo sitaki kuongea kwa sababu bado nawaheshimu niggas.
Wasanii wengi hapa Kenya naona kuna wasanii huwa wanapata endorsements nini, tukiachia mbali muziki, kuna deals ambazo wasanii wanazipata. Sema kama jamaa anaita kwenye kipindi fulani series akashiriki matangazo na vitu kama hivyo, mpaka utangazaji by the way.
Akashiriki.
Kidis hujanasa popote. Hii inakupatia picha gani mzee?
Inanipatia picha ya ubinafsi.
Ehe. Ona hizo unafaa kuwa ulipewa matangazo mengi tu.
Mimi matangazo kitambo sana. Hata Mungu amlaze pema marehemu Ayeya, mwanangu yule Makori.
Mhm. Ehe. Ehe.
Kitambo sana aliniambia Kidis, either uende kwa TV ama kwa radio. You have that voice. Kila mtu ananiambia naongea. Yani huwa naongea kama mtangazaji.
Eh. Mhm.
Niko poa, kipawa niko nacho, nashukuru. Nimetoka kwa Mungu, sikuenda shule mimi.
Mhm.
Sikuenda mass communication sijui nini, hamna.
Hiyo ni God given kabisa, uko nayo.
God given. Yani mimi God given mzee, mimi niko poa.
Aha.
Umenielewa?
Aha.
Na haya matangazo ambayo ma endorsement yote tunafanya, kuna marefari ambao wako katika hizo makampuni. Unakula this, ninakula hii. Kwa hivyo kama ukikataa anachukuliwa mwingine. Yaani una mapande ni yale mapanga, watu wanapigwa mapanga yale yale.
Aha.
Unaweza muona mtu kwa advert ile pengine miezi 6 ama mwaka, hakuna kitu anacho, hana pesa.
Aha.
For example, Niga tulipiga advert ya Brookside ya maziwa.
Mhm.
Niga alinipiga panga lingine la uhakika mzee. Umeelewa?
Tena.
Tena nikamwambia bro, yani jingle ya dakika 1 na 30 seconds.
Ehe.
Alikata 50,000. Na kati yeye anarekodi nyimbo shilingi 10,000. Nikamwambia bro, we are in this label together. Mimi niko chini ya label. Mbona unatoa pesa ya jingle ambayo yani mimi nimekaa kama outsider.
Wewe mtaje tena mzee, tufikishe idadi.
Mbwiga tumbulula tu jamaa, Grandpa Records yeye, unaona?
Bado. Bado huko huko.
Huko huko REFIGAH alikata 50,000. Jingle, yani hata producer alipewa 1,000.
Sema mshikaji alikusasambua huyo.
Na pesa ilitoka almost 400,000. So alienda na pesa.
Kidis uko nasa ngapi kwa 400,000? Wewe ukashika hela ngapi kwa 400,000?
110.
Hata 10?
110, 110 ndio nilichukua. Sasa mtu akiona pale Kidis kamwale.
One, like shilingi 100 alafu 10 juu.
Mtu akiona Brookside man kamwale leo nini ona, Kidis mzee kajenga nyumba. Hakuna mzee baba, nilichukua ile pesa nikanunua Tropical Mints nikamung'unya. Muziki ukayea. Wewe usicheke. Umeona bwana?
Shi fulani hivi eh?
Yaani mimi muuni, ya mimi hakuna, yani haniambii kitu. Yeye, yani wananijua, yani hawaniambii kitu. Yeye na respect ni, yani tuna obey the rules, nini, tuna obey the law, wanakaa, hakuna mtu anaishi juu ya sheria.
Eh.
Tunaishi chini ya sheria. Sheria ndio inatuongoza na Mungu peke yake.
Mm.
Lakini vinyangarika vilivyobaki haviniambii kitu.
Au sio?
Yeah.
Hii story yote imekufunza nini wewe kama wewe?
Story yote imenifunza kwamba katika hii dunia rafiki yako ni Mungu peke yake na mama mzazi aliyekuweka miezi 9 tumboni.
Hao wengine
Wote maganyakulo. Waliobaki wote mambulula tu.
waache.
Yani ni wale wa, yani winner, yani see it's not even win I win.
Mhm.
Ni they want to win through you. They always want to win through you.
Yaani wanakutumia tu.
Wanakutumia tu. Dunia mzima, the whole world, yani iko hivyo. So hicho ndio kitu ambacho nimejifunza.
Ulishai kusikika ukisema kwamba wewe na kusainiwa lebo kabisa utaki.
Hakuna mpaka leo sitaki, hakuna label inaweza kumsign.
Bado uko hivyo hivyo. Pepea, mkifanya pepea hapa
Pepea.
ilikuwa ni kitu ambacho mi nadhani kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana.
Wanataka kipiga troti nataka sijui nini nini wanataka.
Sasa tuanzie hapa kwa Pepea.
Ulijipataje kwa hii project na wasanii wakubwa alafu ni Compact Records lakini lebo kivyake? Ni agabu hiyo.
Niggas waliniita. Niggas waliniita kwa sababu si unajua kwamba kuna mtaalamu wa chorus.
Wewe unatafutwaga tu.
Mimi miaka yote nimekuwa nikitafutwa tu. Niggas waliniita. CEO Steve Gabu akanipigia niambia ni aje kuja studio bana, kuna kakazi hapa, unaona. Kufika studio mimi kama kawaida yangu mtaalamu wa chorus, mimi nikaangusha chorus yangu nikaepa.
Ikashiba.
Ikashiba vizuri. Niggas wakakesha wakifanya mambo yao, sijui nini? Motivation nini wakapiga, si unajua inamaanisha nini? Watu wanapiga mambo yao ndio waingie kwenye booth hapo. Wakamalizana ile dude. Kwa hivyo ilikuwa ni project tu ya one time.
Oh, haikuwepo ni kwamba labda kuna kitu ambacho kimekufunga huko.
Sikuwa under management, sikuwa under sign. Hakuna label inaweza kunisign kama sio za majuu. Label za majuu zinaweza kunisign lakini sio za hapa.
Mimi nataka tukimbize faster nini kuache.
Faster faster.
YouTube siku hizi naona imetawaliwa, wana kibao wamevamia YouTube, sio mchezo. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na juzi pia kulikuwa na kama program fulani hivi ambayo ulikuwa umeianzisha YouTube. Tuchanuane.
Tuchanuane.
Ikaganda pia. Hii inahusisha mshikaji pia, kuna mtu ambaye alikufanyia maana yeye naona kwa kuzinguliwa tu mzee baba watu.
Yaani mara nyingi si kama nilivyosema hapa kwamba kuna mtu anaweza kuwa na wewe mkawa na idea unataka kuipiga. Ile project ni mzuri sana. Ilikuwa tuchanuane kwa sababu ni kitu ambayo ya straight forward. Yani mtu yani being, yani be yourself. Ile pale ilikuwa nikiwa na mtu pale anakuwa be yourself, anakuwa yeye kama yeye ama herself, umeona? Unafunguka kutokana na ulichopitia maisha yoyote, mziki ama kazi yoyote unafanya. Pengine unachoma nyama, unachukua unaenda Kiamaiko unachukua bichwa la ng'ombe, je, unapitia mambo magani mpaka ulipate hilo bichwa? Umeelewa? Pika supu, umeelewa? So ilikuwa inahusu in general life in general ya kawaida, umeelewa?
Maisha ya kawaida yani, lifestyle na nini na nini.
Kila kitu, scandals hapa na pale, umeona? Lakini sasa mwana kitu kidogo katokea upande wa pili kwamba hataki kurekebishika. Kuna mtu anaamini kwamba yuko perfect, kila anachofanya yuko right, yuko correctly, umeona? Eh bana, don't do this because it's not good. You are supposed to do ama you are supposed to go this way.
Iko hivi na hivi na hivi.
Umeelewa? Niga akasahau kwamba tuna project kubwa ya kesho ambayo itatuletea mambo mazuri. Akavuruga upande mdogo. Mimi nikamsha popo. Mimi mzee nina miguu, natembea nashukuru.
Swali nyea kambi ukaondoka.
Yaani ilinyea kambi, mimi nikamsha popo haraka sana. Sipendi, sipotezi muda. Bro, mshale unaenda hivi. Ushawahi umerudi? Pikipiki inarudi nyuma? Haina gia ya nyuma except tuktuk na vitu zingine.
Ikienda imeenda. Mbona unahisi nini ambacho unahisi kwamba kinafanya mpaka wana take advantage labda?
Wana tamaa. Tamaa ya muda mfupi ni mbaya sana.
Sababu Kidis kama Kidis gangster kabisa, sio kama ni mpole mpole nini?
Yaani mi muoni mzee. Yaani hata kama ngumi unataka ngumi ama nini poa, mimi nitafute, usinivizie kwenye uchochoro.
Au sio?
Wewe niambie jembe ni aje?
Unajiamini kabisa tu.
Fresh mzee.
Muhuni muhuni.
Tupewe uwanja, kuwe na makamera, tuamshe popo mzee baba. Sitaki kujua mwili wako size gani, unainua chuma design gani.
Au sio?
Vita akili.
Mnaliamsha tu fresh.
Mikono yangu tu miwili nitafanya nayo kazi na miguu yangu miwili. Kwa hiyo mimi niko poa. Yaani mimi sipendi kujiongelesha kwamba kuongea kwamba watu wajue mimi ni nani zaidi, undani zaidi. Lakini mimi siogopi kitu. Naheshimu watu. Na namuogopa Mungu na naheshimu sheria na nafuata sheria. Lakini ukinifuata kinyume nyume, amna noma, mimi nitakukwanyua tu vizuri.
Unapenda kuzurura sana yani, unapenda kusafiri sana yani, hujakaa sehemu ushaondoka, hujakaa sehemu ushaondoka, kisafari safari. Yani kidogo upo Kisii, hujakaa vizuri mwanangu, upo uko zako Tanga, hujakaa vizuri.
Mara niko Meru mpaka Lare huko, nimeingia mpaka Lare huko, Mainene building.
Kinachokuzungusha ni wingi wa pesa au tu unapendaga tu?
Kinachonizungusha bado nasoma maisha kwa sababu mjomba Rama, kila siku tunaishi tukijifunza. Unaweza amka asubuhi ukapita tu kwenye gari lako pengine unaenda town, ukaangalia barabarani ukaona kuna mtu mwingine anafanya kitu kwa kingine hujawahi kuiona. Pia umejifunza. Kwa hivyo tunaishi tukijifunza. Kwa hivyo una meet, the more you meet people, the more you learn a lot from them.
We learn.
Ninachoamini kwamba naweza kaa na wewe Rama 10 minutes peke yake, hatujawahi kaa, lakini kwa muda nitakaokaa na wewe najua utakuwa na mapungufu yako 100, lakini hautakosa mazuri mawili.
Kweli.
I'm supposed to nichukue mawili hayo 100, shauri yako na shauri yako kaweke kwenye gunia, nenda nayo nyumbani.
So unanasa hayo mawili. Na mimi hivyo hivyo nika.
Lazima hivyo hivyo ukikaa na jembe utajua kabisa jembe ana mapungufu, ujinga 250, lakini zuri moja. Chukua moja, achana na yale. Tunachosahau ni kwamba tunachukua mabaya. Kama historia kwamba siku zote binadamu ukimpa chakula nini vizuri, siku moja miaka 20, siku moja ukikosa wewe utakuwa mbaya daima.
Watu wengi wanazungumziaga mabaya. Kama vile REFIGAH, mimi naongeaga mabaya yake lakini pia na mazuri yake.
Ali ambaye alishawahi kufanyia.
Kwa sababu amenifanya, ameniweka kwa icon fulani Kidis. Tulipopiga remix Kamua ilienda mbali zaidi. Kwa hivyo pia mazuri ni yakumbuke, na pia ndio maana mwanangu namkumbukaga sana na mazuri ya Mshamba ndio siwezi mkumbuka kwa sababu boga si tu. Umeona?
Ana uzuri wote ambao alikufanyia.
Huu pumpkin tu wa kawaida. Maboga yale pale. Ama magimbi nduma. Umeona bwana? Unaona? So nazunguka Kisii, nimelani wa Kisii wanaishi vipi, nimeenda Meru, nimeangalia inakuaje, nimeingia mimi nimeenda mpaka Kerugoya, nimeingia mpaka yani mpaka nimemweiga huko Nyeri wapi nimeenda mzee Kirinyaga, nimezunguka mzee Garissa, mimi nimetembea.
Du.
Umeelewa? Mpaka kimziki kinani kitua tu, maisha tu kuangalia watu wanaishi vipi.
Kimuziki. Kimaisha tu.
Umeelewa? Kwa hivyo najifunza mengi sana ninaposafiri. Either kimziki ama kitua tu, nakuwa vizuri sana.
Swali la mwisho labda.
Naam.
Mapresenter wa Kenya tunacheza ngoma zenu sana ama tunawabania?
Ngoma zetu unamaanisha 254 Music Industry zinabaniwa, mnabania sana.
Wa Kenya ya 254 Music. Tunakwama wapi?
Wewe huwezi niambia Rama K, wacha nikwambie ukweli. Mimi napasua hii hapa. Tena wafikie presenters wote na DJ wote. Mimi mimi ni mtu mzima, mimi mzee saa hizi kimziki. So hata mimi sina noma.
Tuchane sasa.
Wacha niwachane ndio msaidie ma upcoming. Inakuwaje mjomba Rama unaniambia Kidis vipi bwana? Ngoma yako sijapata kama nilitwa radio station nyingine kubwa tu hapa Nairobi. Jamaa ananiambia vipi bwana? Ngoma zako hatuzipati. Oe, ngoma zangu hauzipati vipi? Mbona ngoma za Diamond na za Davido unazinyofoa kule kwenye YouTube? Zangu hauzipati vipi na ziko YouTube? Yaani mimi kwa vile unanijua, so you want to take advantage ya kwamba hajanipa, achana naye. Oe, msiwe na roho hiyo. Mziki wa Vybz Kartel ukitoka leo tayari unaingia kwa mix. Mali ya wenyewe inakaa miezi 6 mzee ndio unaipata kwa mix. Unashindwa what is happening in this music industry?
Na ngoma ni kali.
25 ya ngoma kali. Kuna ngoma yangu mimi ambayo nimetukana ama haifundishi watu. Kuna ngoma yangu ambayo imekaa tofauti kweli, haifundishi watu. Ngoma zangu zinajulikana. Kuna ngoma za wenzangu wale wengine. Unaona? Lakini mpaka Rama ati nikupigie, ambie bro, naomba email yako. Mimi Diamond anakupigia. Vybz Kartel yuko jela anakupigia. Mbona mna download ngoma? Ma DJ nao siku hizi pia wana download video, alafu vipi mwanangu nitumie ngoma zako, nitumie 3 piece zile una download na mimi zangu 3 piece pia ziko kwenye YouTube. Mbona hakuna equal fulani hapo unakosekana. Wacheni hizo presenters. Kwanza hawa ma underground ma upcoming wasaidieni sana. Sisi forget about us. Sisi tumewamenta wale, tuliwamenta waje. Hii mambo ya nenda rudi, njoo nitafute, tukutane chai. Oh, hii chai vipi chai? Rama K unakula chai wewe? Ushawahi kula chai kwa msanii? Wacha nikuulize.
Mimi sikulagi mzee. Ama nimekula yako wewe.
Waambie wenzako pale.
Shai kulaga hata kwa bahati mbaya.
Mimi hata hakuna mtu ashawahi kula chai yangu.
Wewe umetoka kiwewe wewe.
Yaani ngenje mtaa, sikiliza mziki wangu ni mzuri. Ucheze ukiweza. Ni mbaya. Niambie Kidis, rudi studio. Ni correct mzee. No one is perfect, nobody is perfect. Ama vipi? Lakini hawa upcoming mnawasumbua sana. Kwanza wakina dada wanatumiwa vizuri sana.
Wanaliwa kabla ndio.
Yaani wanatumiwa vizuri. Na wacha nikisema vibaya tumezoea, wanatumiwa vizuri sana.
Wana
Msanii wa kike akimDM pengine msanii mkubwa kama Kidis, mambo ama upcoming artist, vipi tunaweza fanya collab, anataka kumtumia. DJ anataka kumtumia msanii huyo huyo wa kike, female artist.
Presenter.
That's why hatuna female artist ambao wako juu. Tena wachache hao kaa nao chini, mzee baba, wanunulie chai, waulize hebu niambie ABCDs.
Kuna story.
Watakupatia ABCDs mpaka alfabeti mame mimomo zote. Wacheni kutumia watu. Kuna industry tunaiacha, 254 music industry. Ndio maana mimi nilikuwa msanii wa kwanza wa kupush 254 music industry. Play Kenyan music. Mimi ndio nilikuwa nimekuwa mbinde kishenzi kuliko wasanii wengine. Wengine wanaogopa kwa sababu ukiweka hivyo ati presenter fulani hata kucheza. Asipokucheza atacheza upcoming mjomba nani.
Kuna presenter ambaye shakubania kabisa kabisa wewe.
Yuko presenter ameshuka, tumeshuka stairs na kwa lift ananiambia vipi bro, nipatie 5K mwanangu tugawane ndio tukucheze. Nikamwambia msinicheze.
Kituo kikubwa.
Chezeni. Nikamwambia chezeni wengine hao. Mimi msinicheze. Me I'm gone. Yani me gone by the way. So msinicheze.
Anaitisha 5,000 kwa ajili ya airplay tu.
Airplay tu 5,000 bana, kwa sababu ATMCSK unachukua pesa ukitucheza. Kwa nini bana? Kama ni hivyo, mimi nataka tu siku moja radio station yako wewe iwe na habari tu, matangazo ya vifo peke yake.
Na wewe ni msanii mkubwa.
Matangazo ya vifo, majani chai, kusicheze muziki hata mmoja. Ndio utajua kwamba sisi ni important. Utuambie tu nani kafa, lini mazishi, kuna nini na kwaje, obituaries whatever na matangazo.
Na matangazo ya biashara.
Usicheze mziki hata mmoja, hata wa Bob Marley. Alafu ndio utajua kwamba sisi ni muhimu.
Du.
The whole day. Weka matangazo ya vifo. Sasa utaimaliza corona wote utaisha, watu 800 waliokufa wote utamaliza, sisi tutatafuta hapa marehemu mwingine.
Ah, bana Kidis, unajua mimi waga napenda tukikaa tunapiga story nyingi sana, lakini pia naangalia na muda.
Muda umeenda.
Kamera ndio hii hapo mwanangu, na inakuhusu wewe muda huu hapa.
Naam.
Kwanza tupe zile vocal zile, unajua zile eh?
Zipi hizo?
Kumbe ni mali ya wenyewe. Leta hizo mwanangu.
Hiyo kumbe ni mali ya wenyewe. Unataka hiyo hapo sio?
Nataka hiyo hapo mzee. Chagua simu yote tu.
Popote pale.
Popote pale. Ama sema wanakujuaga sana na Kamua Leo. Tungeamshia hapo mzee.
Kamua Leo miaka 10 sasa.
Miaka mingi mzee.
Maanake nilirekodi 2010.
Lakini imebaki kama nembo fulani hivi, ni kama yani tusikie Kamua Leo ni Kidis.
Hawa wasanii wajue kwanza kuanzia leo yani. Hakuna ngoma ambayo imelast long kama Kamua Leo katika wale age yangu ambao tumepiga mziki miaka ile. Yaani kwa wale tuliotoa mziki 2010, 11, 13. Hakuna mziki unaendelea. Kamua Leo inachezwa kila siku, ni ngoma ya
Wana washikaji ya kuishi.
kila week huwezi kosa. Kwa TBT huwezi kosa. Kamua Leo. Hizo hebu nitafutie zingine ambazo zina nini. Kwa hiyo lazima muwe creativity sana, msiropokwe tu ili kwa sababu mnaenda na upepo ama vipi?
Tuishi na pepea hapa basi.
Bwana, Na pepea.
Tuishi na pepea. Au kwanza what's your favorite wewe mwenyewe? Favorite yako ni gani?
Halo, ya mziki wangu?
Your best, yani ngoma ambayo waga unakaa, yani hata ukiamshwa saa 6 usiku naambia, oya funguka ngoma yako ya kwanza ambayo unaipenda sana una.
Penzi langu kwako nimefika na tena bado, watachonga watasema watasinzia, wacha mzozo na maneno, nimechoka na ya dunia, waona mama navumilia. E bana, hiyo ngoma hiyo, hiyo ngoma hiyo, mapenzi yanarun dunia. Hiyo ngoma nikikumbuka hivi nakumbuka mbali sana, mara nyingine machozi yananitoka kwa sababu niliimba, si it's not a true story, lakini ni kitu ambacho watu wanapitia sana.
Kabisa.
Mapenzi kuharibika, hizi ma breakdowns, ma breakdown kama breakdown za breakups, hizi ma breakups zimekuwa kama breakdown za magari.
Ni maisha ya kila siku ya.
Yaani leo unaingia kwa relationship, kesho imeenda na maji.
Kidogo hauna.
Kesho unaingia, yani has last long yani, umeona? So hiyo ngoma mpaka leo ina hiyo, wachana na Kamua. Penzi langu kwako kachiri wangu naipenda sana.
Kubwa.
Hiyo ndio kubwa yani ambayo katika, na ndio hiyo pesa ambayo inanilisha upande wa Skiza tu.
Bana vibaya sana.
Sipendi, siwezi kuonyesha evidence, lakini hiyo ndio pesa inaingiza, hiyo ndio ngoma inaingiza pesa kuliko hata Kamua Leo ya yule mjomba nani.
Ehe. Okay. Bana mimi nadhani kwamba tumemaliza. Kidis, nataka tu kwa ushawishi wako wewe kama Kidis. Bana waambie washikaji wakafanyaje wa nataka kwa ushawishi wako wewe kama Kidis, uchukue muda hapo, angalie kamera, waambie washikaji wa subscribe Rama K Online kwa habari na stori zote za burudani mzee.
Na story zote za burudani.
Sema mimi ningefurahia ungeanza na vocals za Kamua Leo, yani mimi nitakubembeleza tu mzee.
Hello, yani Kamua Leo ma freestyle mwanangu, hii ni interview, hii ni interview kama ya milioni 2 na 8. Naimba tu Kamua Leo. Ama vipi? Unamzuka mwanangu na dunda na rusha ndani twajichanganya we. Ujini sina madu, ujini sina masela pari twaichanganya watu. Kamua leo, kamua leo, kamua leo, kamua leo. Ni weekend imefika, tumekuja kujirusha, fanya ima na tokota, naona muda na yoyoma. Oe, Rama K Online, kama vipi unaingia una subscribe nini, unapata mambo moto moto, unapata mascandals, unapata wasanii ambao waliobobea kama sisi hapa ambao ni madingi ama vipi?
Madingila.
Madingila. Yani mimi uniambii kitu kuhusu muziki, uniambii kitu. Uwe ni analysis, music analysis, uwe ni sijui whatever saikolojia, hiyo saikolojia yako ya muziki iweke pembeni, iweke mfukoni. Mimi uniambii kitu kuhusu muziki.
Wewe uambiwange kitu
Yani back since way back 1990s. Kwa hivyo uniambii kitu kuhusu muziki.
mpaka leo.
Na ndio maana mtapita kama upepo, mimi niko pale pale.
Da.
Usinipeleke mbio na muziki wa upepo, mimi nitapiga muziki pale nitapopata vibe ya muziki, niingie studio. Bwana mic hii hapa.
Kazi kazi.
Subiri kazi zangu, ingia YouTube, usije DM uniambie Kidis vipi, umeacha muziki. Oe, nitakujibu vingine mzee baba, tulaumiana.
Eh?
Ingia YouTube, usiwahi niuliza mbona umenyamaza. Wewe ndio umepotea.
Au sio? Ehe.
Mungu awabariki.
Nesfori Kidis Simbinga.
Simbiga. Simbiga.
Ama Simbiga inakuja kabla.
Yaani mimi majina yangu pia uniqueness ya Nesfori Simbiga Bigoka. Tafuta mtu yote Afrika mzima.
Ni wewe tu.
Yeah.
Kidis the Jembe aka watashangaa.
Ngenje mtaa. Watashangaa.
Aka the Invincible Man.
Invincible Man.
E bana, huyu jamaa ndio Kidis the Jembe. Amekwambia kwamba amekuwepo kwenye game zaidi ya miaka 18 mpaka leo hii jamaa yuko anafanya vizuri tu, na amekwambia kwamba usidhubutu na usijaribu kuja kumuuliza mbona umenyamaza, maana mshikaji kulingana ile kwamba hajanyamaza. Rama K Online leo nimemnasa mshikaji, tumepiga stories za kutosha tu, sema muda hujatutosha, lakini imebidi tuishie hapa. Thank you so much kwa muda wako, endelea kusubscribe na pia kufuatilia mastori kibao. Mimi hapa naniita Rama K na nipo na Genje.
Mtaa kama kawaida.
Imeisha hiyo.